Naam, hii ni red carpet. Watu waliopendeza, watu wazuri wazuri waliong'aa ndio wanaokatiza mita hii na tunaweza kuzungumza nao. Msimamizi wa matangazo haya bado anaweza kuangalia nani ameng'aa, nani amependeza kwa ajili ya kumleta hapa tuweze kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na red carpet. Kumbuka tu basi ni shindano la kusaka vipaji kwa wilaya ya Kinondoni, Kinondoni Talent Search ama Kinondoni Talent Search, vijana ambao wana vipaji vya kuigiza, na naamini kabisa kwa nia njema ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda, kwa mwakani akiweza kupata fursa ya kuendelea kusalia Kinondoni, maana yake ni kwamba ataweza kuendeleza shindano hili. Na katika mazungumzo yangu mimi na yeye mchana leo, ameniambia kwamba mwakani ataongeza nafasi nyingi zaidi, ingawa hajaniambia nafasi gani, lakini ukweli ni kwamba mwakani kutakuwa na segment nyingi, maana mwaka huu kumekuwa na segment tatu tu ambazo ni maigizo ya vichekesho, kuimba pamoja na kudensi. Kwa hiyo mwakani segment ama vipengele vingine vingi zaidi vitaongezwa kwa ajili ya shindano hili. Kwa hiyo kijana wa Kinondoni, kaa mkaa wa kula, mwakani mambo yanaendelea. Hii ni Star TV na tunachoendelea hapa ni red carpet. Tunatafuta watu wa kuweza kuzungumza nao mawili matatu kuhusiana na show hii ambayo bado haijaanza. Kwa upande wa ndani tunamsubiri mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na endapo mgeni basi akijitokeza muda wote tutaweza kuzungumza naye. Kuna mdada mzuri mzuri hivi amependeza. Mdada, tuambie unaitwa nani?
Naitwa Halima Kimwana.
Dada, tuambie unajisikiaje kuhudhuria shindano hili?
Nasikia raha vizuri, idea nzuri.
Unaizungumzaje lakini idea hii kwa ujumla wake?
Idea ni nzuri kwa sababu inaleta vipaji, ajira kwa vijana, nafurahi. Hasa ukizingatia mimi ni mkazi wa wilaya ya Kinondoni, nasikia raha.
Wewe binafsi una kipaji?
Nahisi ninacho lakini sijakijua.
Unahisi umri huo bado unahisi?
Nahisi nina kipaji.
Kipaji gani unacho?
Ninacho kipaji cha kucheza.
Kucheza mchezo gani?
Kucheza mziki kilinipelekea mpaka nikawa superstar na kuitwa jina la Halima Kimwana.
Halima Kimwana. Hongera sana. Na leo hii tunakwenda kutafuta vijana wa Kinondoni ambao wana uwezo wa kudance, wana uwezo wa kucheza. Unazungumzaje tasnia ya kucheza kwa kipindi hiki?
Naamini kabisa kutokana na hiki kitu kilichoanzishwa, tasnia ya kucheza itakuwa imeinuka kidogo.
Asante sana Halima Kimwana kuweza kujumuika nasi, nikushukuru. Na muda huu basi amekatiza mtu mwingine hapa, Ray Kigosi, mwigizaji huyu nguli wa masuala ya filamu nchini Tanzania. Ray, tuambie mambo vipi?
Safi kabisa, niambie.
Umependeza.
Nashukuru sana.
Ray, unajisikiaje kuhudhuria tukio hili?
Anajisikia vizuri sana. Najisikia vizuri kwa sababu ni kitu kikubwa katika maisha yetu sisi wote wasanii. Ndio maana nimefurahi sana kuwa hapa.
Shindano hili lina tofauti gani na mashindano mengine ya kukuza vipaji?
Au tofauti ni mmoja kwamba tulikuwa tunazungumzia muda mrefu mambo ya muziki, labda Bongo Star Search whatever, lakini hapa Mheshimiwa Paul Makonda ameweza kugusa sehemu zote, wachekeshaji, watu wa madansa, waigizaji. Kwa hiyo ni kitu tofauti na mashindano yote yaliyopita hapa. Yes.
Tunaenda kuangalia pia vijana wa kuchekesha. Wewe ni msanii na haufanyi comedy, lakini unazungumziaje sanaa ya comedy kwa hapa Tanzania?
Mimi naizungumzia vizuri kwa sababu comedy manake ni unafanya watu waendelee kuishi maisha marefu. Sababu mtu anapocheka anaongoza uhai. Kwa hiyo mimi nachokisema kwamba mambo ya uchekeshaji ni kitu kizuri sana kwa sababu ni kitu ambacho kinamfanya mtu aendelee kuishi maisha mengi sana. Ndio maana kina Majuto wanachekesha watu. Kwa hiyo mimi nachokiamini kwamba leo Watanzania wengi wafike hapa ili waweze kuona vipaji vipya. Sio kila siku Majuto labda kina Mboto, waone vipaji vipya. Mimi nimefurahi sana na nampa big up kubwa sana Mheshimiwa Paul Makonda. Hichi kitu amekifanya ni kikubwa sana. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu kijana aweze kuishi ili anyoe vipaji vingine vyote. Isiwe Kinondoni tu, labda iwe Ilala, iwe Temeke, ziwe sehemu nyingi. Jamani, wakuu wa wilaya muige mifano ya Mheshimiwa Paul Makonda. Asanteni sana.
Huyo ni Raymond Kigosi.
Wito wake umeusikia huo, sina haja ya kuongezea. Niko na Lemutuz, Lemi Baby. Lemu, tuambie mambo vipi?
Aha. Safi safi.
Unajisikiaje kuhudhuria tukio hili?
Niko vizuri. Naitwa Lemutuz, Lemutuz Nation. William Malechela, niambie.
Mzee wa mafoto, ushapiga picha zote mpaka muda huu?
Ya, tayari. Bado. Umo ndani bado sijaona mabebe.
Lakini nadhani kama amechelewa hivi.
Hapana, hapana, tuko sawa kabisa.
Au ulikuwa unasubiri kuingia mheshimiwa?
Ya. Nilikuwa huko kwenye kikao kingine na mheshimiwa. Ndio.
Lemutuz, twende kwenye tukio husika. Unazungumziaje tukio hili?
Tukio la leo ni kubwa sana ukilinganisha kwamba limeanzishwa na mkuu wa wilaya, kijana mdogo ambaye mwanzoni kabla ya kupewa nafasi watu walimbeza kwamba hawezi, na sasa hivi ameingia anafanya mambo mengi makubwa sana. Ya, ni tukio zuri sana kwa vijana, vijana wote wanapata ajira, wale wenye vipaji. Imetoa nafasi kwa kila mtu, sio lazima awe mtoto wa kiongozi, watoto wa maskini. Ni safi sana.
Unapotazama shindano hili unapata taswira gani?
Tafsira ninayopata ni kwamba vijana wakipewa uongozi, vijana wanaofaa wanaweza kufanya kazi.
Lakini sio kama shindano hili lina mrengo wa kisiasa siasa hivi,
Hapana, hapana, hapana. Siamini hiyo. Mimi naamini kwamba ni kijana tu ameamua kuwasaidia vijana.
au wanapigania nafasi yake Kinondoni?
Hapana. Ili kuwa mkuu wa wilaya sio lazima afanye hii.
Huyu ni Lemutuz, Lemi Baby, mzee wa mafoto. Oh, niko na Snura. Snura, mambo vipi?
Safi, mambo kwema.
Kwema? Anko wa jambo.
Ajambo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Taltham.
Oh, nani?
Taltham
Taltham. Jina la wapi hilo?
jina tu la kama majina yetu ya kawaida, kama ndio nalisikia kwangu.
Mimi sijawahi kulisikia. Jina zuri. Snura, tuambie, unajisikiaje? Unasemaje kwa kuhudhuria tukio hili?
Kwanza najisikia furaha sana, yani kama ambavyo unaniona niko na furaha sana kwa sababu hiki kitu ni kitu kikubwa sana. Kila mmoja ana ndoto za kufika mbali, kila mmoja ana matamanio yake, anapoona labda mtu fulani amefika sehemu fulani na yeye anatamani, hususan kwenye swala zima la kipaji. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa sababu na imani leo hii kuna watu watatimiza ndoto zao.
Snura, kama kumbukumbu zangu zinaniambia sawa sawa, wewe unatoka Ilala. Nini kimevutia kuja Kinondoni kushuhudia tukio hili?
Mimi natoka Ilala, sawa, nimezaliwa kule lakini naishi Kinondoni kwa sasa, na hata ningekuwa naishi Ilala pia ingenivutia kwa sababu wasanii hatuchagui tabaka kwamba hao wa Kinondoni hao wa Ilala hao wa wapi, sote tunashirikiana kwa pamoja.
Snura, wewe una vipaji kama viwili hivi, kingine sikijui, unaimba na pia ni mwigizaji. Hauoni kama unawabania wengine? Wewe peke yako unafanya shughuli nyingi.
Hapana, mimi siwabadili kwa sababu ninachokifanya mimi nafanya kwa sababu ni kipaji changu na naweza. Mimi na imani nafasi bado kubwa sana kwenye upande wa Bongo Movie na kwenye upande wa Bongo Flava, nafasi bado zipo. Kikubwa ni wewe kufanya vizuri. Yeyote atakayefanya vizuri lazima asimame kiukweli.
Msalimie anko.
Asante.
Jina la anko ni gumu kweli kweli, nimeshinda kulirudia. Mwache tu aende, namuita tu anko. Na huyo ni Snura Mushi, mwigizaji pamoja na mwanamuziki. Na basi kwa nukta hiyo tumefikia tamati katika red carpet ya Kinondoni Star Search, na kwa muda huu basi tunaelekea ndani, mambo yote ndani, tukutane ndani. Naitwa Ahmed Ali.